Karibu kusikiliza mambo muhimu ya kuzingatia ili uweze kujisajili kwenye mfumo au tovuti ya Nane Nane. Nenda Google, andika neno nanenane.kilimo.go.tz. Kwa watumiaji wapya, anza kwa kubofya jisajili ili kujaza taarifa zako binafsi au za taasisi. Baada ya usajili kufanikiwa, utaweza kuingia kwa kutumia jina la mtumiaji na neno siri. Ukiingia kwenye mfumo, utaona menyu upande wa kushoto yenye chaguzi kama bili na malipo na maonyesho ya mabanda wa kuweka banda. Bofya neno maonyesho ya banda ili kuanza mchakato wa kuweka banda. Ukurasa huu utaonyesha mabanda yote yanayopatikana yaliyopangwa katika vibloku kama B1, B2, kila kimoja kikiwa kimepangwa kulingana na kundi maalum kama serikali, taasisi za elimu na utafiti au makampuni ya mbolea. Mabanda yanaonyeshwa kwa umbo la mstatili. Nyekundu inamaanisha banda limehifadhiwa na kulipiwa. Njano linamaanisha limehifadhiwa lakini halijalipiwa, na rangi ya kijani linamaanisha bado linapatikana. Bofya banda unalolitaka kuona hali yake, ukubwa kwa sentimita, gharama na kitufe cha weka. Ukibofya weka, banda litahifadhiwa kwa jina lako ulilosajili. Baada ya kuweka banda, nenda kwenye bili na malipo ili kukamilisha malipo yako. Hapo utaona namba ya malipo, yani control number, pamoja na kiasi cha kulipia kwa ajili ya banda ulilolichagua. Unashauriwa ulipie ndani ya siku 5 kabla ya namba ya malipo kuisha muda wake. Mwisho wa kujisajili ni tarehe 15 ya mwezi wa 7. Pia unaweza kuhifadhi risiti yako kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa malipo, kisha una uwezo wa kuprint risiti yako au na kuisevu kwa ajili ya matumizi ya baadaye.